Lisanuka la tadhkur bihi aurata mri'in fakulluka auratun walinnasi alsunu. Muumini wa kweli anachunga sana ndugu yake anayekaa naye, asimtie maudhi kwa maneno, asimtie udhia kwa vitendo, asimtie udhia kwa kila namna ya udhia, kwa sababu fakulluka auratun, kwa sababu tukikuangalia juu mpaka chini umejawa na dosari, umejawa na mapungufu. Fakulluka auratun walinnasi alsunu, na watu nao wanazo ndimi, wanao uwezo wa kuzungumza namna unavyozungumza wewe, wanao uwezo wa kukudadavua na kukuchambua vizuri, na wakaizungumza nyumba yako wazi, nje, ndani. Basi chunga ndimi yako, uchunge ulimi wako kunako ndugu zako, jamaa zako, jirani zako. Vitendo vyako visiwe ni vitendo vya kuwaudhi wengine. Talabatul ilmi, wanafunzi pia vile vile, bali na Waislamu wote kwa ujumla, katika mambo tunayotakikana kwenye haya maisha, ibadallah, ni kuhifadhi udugu wetu wa kiimani, ni kuhifadhi udugu wetu wa kimanhaji kwa ndimi zetu na kwa vitendo vyetu. Mtu tu anaweza kaudhika na wewe kwa kitendo chako, mtu tu anaweza kuudhika na wewe kwa kauli yako. Basi jipendeze kwamba wewe uwe ni katika watu ambao hawapendi kuwaudhi wengine, hawapendi kuwafanyia mabaya wengine. Na mifano katika haya ndugu zangu ni mingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kafanya kwa vitendo mpaka kadhia za hadia, kadhia za zawadi mbalimbali. Lengo tu Mtume akitufundisha sisi kwamba ayuhal mu'minun, enyi Waislamu, jibakisheni katika hii njia, pendaneni kati yenu nyinyi, msiumizane nyoyo. Wewe una moyo na mwenzako naye ana moyo, wewe una ulimi na mwenzako naye pia ana ulimi, wewe una macho naye pia ana macho, una mkono naye pia anao mkono, lakini hajaunyanyua wala mguu wake hajaunyanyua kukuudhi, amejizuia, amejibana. Nawe fanya hivyo hivyo, usimuudhi mwenzako kwa maneno. Maneno unayozungumza na ndugu yako, chunga yawe ni maneno yenye kutengeneza hisia nzuri, ni maneno yanayotengeneza sura ya mahaba baina yenu, na yasiwe maneno ambayo yanayotengeneza chuki kati yenu.